Wakati nchini Kenya ambapo huwa na baa la njaa na kuna wakati ambapo chakula huwa kingi hata kuharibika. Ni katika muktadha huo mtazamaji, ambapo hii leo kwenye Chungu Chetu tunaangazia njia za kuhifadhi vyakula katika hali ya kitamaduni vile vile kisasa. Hebu tutizame kwenye Chungu Chetu, kipindi ambacho kinakujia kila wiki kuhusiana na vyakula mbalimbali hasa vya kiasili. Mimi ni Agnes Penda. Mbinu za kisasa za kuhifadhi chakula kwa muda mara nyingi zimehusishwa na matumizi ya jokofu ama friji. Lakini uhifadhi wao wa kisasa umeonekana kutodumu baada ya vyakula kuishia kuharibika mara kwa mara. Katika chumba hiki tunafunuliwa mbinu tofauti kabisa na ya kisasa ya kuhifadhi vyakula katika njia ya kisasa kulingana na mwenye jiko hili. Mitambo kadhaa inaonekana katika eneo hili huku kazi inayofanyika ikiangaliwa mara kwa mara. Hili sio tangi, ni jiko la kisasa linalotumika katika shughuli nzima ya uhifadhi wa mboga na nyama.
Kwanza nitangulia nikaweka makaa hapa ndani chini hapa, then huwa tunatumia hii ya kupuliza moto ili hiyo moto iwake.
Ndani ya tangi tulipata tayari vyakula vimeshawekwa ili kuiva.
Iwe ya kwamba iko sawa, naweka chumvi. Baada ya kuweka katika hiyo chumvi, lazima tena pia ikae chumvi ianze kuingia. Ndio kutoka hapo tuweke katika chombo maalum cha kuanza kupika. Hii si kupika ya kawaida ile ambayo unasema kwamba mwaga maji unaanza kupika.
Alex Baraza ndiye mwanzilishi wa mradi huu. Alianza kazi ya kukausha mboga baada ya kujionea alipokuwa ng'ambo
Wakati nimeenda katika soko moja katika huko Singapore, nikaona hiyo soko ni kubwa sana, lakini kuna sehemu zile chakula zile ambayo ni fresh, ile ambayo tunapenda Wakenya zaidi, na kuna ile chakula ile ambayo imekaushwa. Na si chakula moja tu, ati umeenda hapo kwa vile ni maharagwe na mahindi na dengu na nini, hizo cereals ndio zimekaushwa. Hawa anakausha chakula chochote ile ambayo inaweza patikana duniani. Kuna wale ambao wanapenda hiyo chakula ile ambayo imekaushwa, kuna wale ambao wanapenda ile chakula ambayo ziko fresh. So kutoka hapo kasema zile pesa zangu zilikuwa nazo kidogo, kafanya niweke katika hii mradi.
na kuamua kuleta ujuzi huo nchini. Ni biashara aliyoanza yapata mwaka mmoja unusu uliopita. Ijapokuwa sio wengi waliokubaliana naye kuhusu mboga za kukausha, amepata wateja hasa katika maduka ya jumla. Siku ya leo ilikuwa siku ya kutengeneza samaki aina ya Nile perch. Baada ya kusafishwa na kutolewa ngozi na mifupa, samaki hupangwa katika vipande vipande kwenye sinia maalum zinazopangwa ndani ya tangi.
Nikiweka hivi inachemuka, inaiva.
Ndani pia ni maji yanayochemka na kuivisha nyama, samaki na mboga kwa kutumia mvuke.
Tukishaweka maji, alafu kuna nini ndani, ndoo, kuna mtungi ndani. Sasa kuna vitu yenye huwa tunatumia ya kuweka hizo ma products tukiweka hapo ndani. Tukishaweka tunafunika, tukishafunika sasa itakuwa ikiiva polepole, na inachukua kama 4 hours hivi ikiiva. After kuiva tunatoa hapa, huwa tuko na matray ya kupanga, huwa tunapanga kwa hizo matray. Hiyo nataka nionyeshe.
Ndipo sinia za samaki zatolewa
Ready, ndio sasa tunatoa, tunaitoa hapa tupeleke kwa mashine. Hapa tunaanza na
Sema mtu wangu, unapigwa. Eh?
na kuwekwa ndani ya jiko maalum la kuoka na kukaa humo kwa muda wa saa 3 hivi.
Hapa tuko na Nile perch yetu tulikuwa tumeiweka, na as for now imeshakauka. Sasa tunataka kuitoa.
Vipande vya samaki vinapokuwa tayari huwa vimekauka na hutolewa na kupoa kwa muda wa saa 3 kabla ya kuwekwa kwenye kontena maalum.
Ukiangalia unaona tu imekauka. Kala hii imekauka kabisa.
Ukitoa pale pia inataka ikae kitu kama masaa mawili matatu ndio uanze fanya sasa kazi ya kupack. Juu ukipack ikiwa moto ile juu hiyo nyama mpaka huko ndani bado iko na ile joto. Nataka itoke joto kabisa. Hiyo ya kwamba haina joto. Na ingetaka iwe kitu kama hata masaa matatu hata bado haitoshi, ingetaka ikae zaidi. Iwe ya kwamba iko baridi kabisa, haina joto yoyote katika ndani yake. Ndio kutoka hapo tukipack, baada ya kupack chakula ambayo ile iko tayari kwa kutumia.
Ni mbinu tofauti kiasi na ile ya zamani ya kukausha vyakula. Hapa mashini hizi hupika na mvuke na kukausha chakula kilichowekwa hadi kikauke kabisa. Chakula kilichokaushwa kwenye mashini hizi huweza kukaa kwa zaidi ya mwaka mmoja bila kuharibika kulingana na wataalam hawa. Tunajionea kwamba hapa sio samaki tu anayekaushwa. Nyama pia hukatwa vipande na kukaushwa katika njia ile. Samaki wadogo kama dagaa nao vile vile. Nyama ya kusagwa vile vile hukaushwa.
Baada ya dakika 5 dakika 10 hiyo chakula zimefanya nini? Zimekuwa tayari. Unaweza kukula. Kuna wale watu wagonjwa ambaye hata kutafuna hiyo chakula inaweza kuwa ngumu. Kwa wale watoto wadogo, si lazima wakati atakuwa afikishe miaka 5 ndiye anaweza kuanza kukula nyama. Huyu ni mtoto atakiwa na miezi, bora anaweza kuanza kukula ile chakula ya mtoto mdogo, hiyo inaweza kuwa mzuri kwake.
Tunaona pia matumbo yakikaushwa katika njia ile ile. Tukajionea mboga mbalimbali za kienyeji zilizokaushwa tayari kwa kuwauzia wateja. Mboga kama managu, sagaa, mchicha na kadhalika. Japo bei yake siyo kawaida kwa kina yahe. Tafakari kuwa mkebe mmoja kiasi hiki ni shilingi 170. Ukiona utashi wa mboga hizi kwenye kontena, basi hamu ya kuzinunua kwa bei hiyo huenda ikaisha. Uzuri wake, wanasema wataalam, ni kukosa mafuta yanaweza kusababisha maradhi. Kutumika nyakati ambapo kuna uhaba wa chakula. Vilevile wanadai kuwa njia hii inahifadhi viini muhimu bila kupotea hata baada ya kukaa kwa muda mrefu. Haichukui muda mwingi kujipikia chakula kilichokaushwa kwa njia hii.
Na beef. Hii ni dried beef, yeah?
Lakini nilitaka kufahamu urahisi ama ugumu wa upishi wa vyakula vilivyokaushwa.
Hivi ndio, yeah, after kutoka pale iko hivi. So ikiingia hapa tunatengeneza ingredients zetu: nyanya, kitunguu, dania, hoho and nini hii tangawizi, yeah, na kitunguu saumu.
Tangawizi. Na kitunguu saumu hapo.
Sasa tukishatengeneza huo mchanganyiko wote, sasa unajua saa nyama ikitoka pale inakuanga ready but it is dried. Inakuanga ready but imekaushwa.
Hiyo unaweza kuila hivyo hivyo hata ukitaka.
Ukitaka unaweza, yeah, ishapikwa ishaiva, but sasa imekauka.
Ishapikwa.
So kwa sababu like hauwezi kula ikiwa imekauka hivyo, kuna ile tenderness una prefer.
Wataalamu hawa nao wana mpishi wao wa kuonyesha wateja jinsi ya kuvitayarisha vyakula hivyo, kando na maandishi ya maarifa ya upishi katika kila mkebe. Hii naarifiwa ni mboga ya mrenda iliyokaushwa na hii ni mboga inayoitwa sagaa. Mtazamaji, tutarejea na mengi zaidi kuhusu uhifadhi wa vyakula na hasa mboga katika chungu chetu.